Tatizo kubwa sana. Mfumo wetu sisi ulikuwa ni wa vyama vingi, baadaye vikaondolewa vyama vingi, lakini baadaye tukarudisha vyama vingi. Lakini mfumo uliowekwa ni mfumo ambao ni mzito sana, unaleta ugumu sana katika kupokezana madaraka, kwa kiwango ambacho waliokuwepo madarakani wamejenga tabia au hisia kwamba wao ndio wanatakiwa wabaki pale madarakani kwa muda wote, hata pale ambapo inapotokea kwamba ikatokea kwamba katika mazingira ya wazi kabisa kwamba ridhaa ya wananchi imeonekana kwamba iko hivi, inabadilishwa. Mfano hai ni Zanzibar. Mara chungu mzima wananchi wametaka mabadiliko ya mfumo wa uongozi kwa kuchagua watu wanaowataka, lakini matokeo yake ni kwamba wanaporwa. Lakini kutokana na misuguano ya fikra na kadhalika, mwaka 2012 nchi ililazimika kuingia kwenye kutengeneza katiba mpya. Lengo la kutengeneza katiba mpya ni kwamba tuweke mifumo mizuri ya sheria ambayo itakayoweza kuleta haki katika swala zima la uongozi wa nchi. Na wananchi walitoa maoni. Walitoa maoni kikubwa kabisa, na maoni yao yalikuwa wazi katika eneo ambalo walikuwa wako wazi kabisa ni swala zima la serikali. Maoni ya wananchi yalipendekeza serikali tatu: serikali ya muungano, serikali ya Zanzibar, serikali ya Tanganyika na serikali ya muungano. Ukiweka hivi ni kwamba unakuwa unazungumza ukweli, kwa sababu muungano ulikuwa ni baina ya nchi mbili. Lakini pia walihitaji kwenda kwenye kuwa na katiba mpya ambayo ndani yake kungekuwa na tume huru ya uchaguzi. Tume iliyopo sasa sio tume huru. Lakini ule mchakato wa katiba mpya ulifika mahala ukazimwa, yale maoni ya wananchi yamechukuliwa, yamewekwa kapuni, watu hawataki mabadiliko ya mfumo wa sheria. Kwa hiyo nchi ikaingia kwenye chaguzi baada ya kuzimwa ile katiba mpya, kwenye chaguzi ambazo zileta matatizo makubwa sana. Kuna chaguzi zileta mauaji, kuna chaguzi ilikuwa kama hakuna uchaguzi, kwa mfano uchaguzi wa 2020 kama kulikuwa hakuna uchaguzi. Lakini sasa tunaingia kwenye uchaguzi unaokuja tukiwa hatuna mfumo mzuri wa sheria. Lakini tunachosema ni kwamba ni muhimu tukajua hilo na tukajiandaa kwa kushiriki katika uchaguzi. Jambo lingine ambalo limezungumzwa kwenye waraka huu ni swala la elimu ya uraia.